Watoto watatu wa familia moja, Sheila Mustafa mwenye umri wa miaka 12, Rashmina Abduli Mdosi mwenye miaka 7 na Averina Joseph mwenye umri wa miaka 8, wakazi wa Mbagala Kilungule, Temeke jijini Dar es Salaam, wamefariki dunia baada ya nyumba yao walikuwa wanaishi kuteketea kwa moto. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia jana. Na kama unavyotizama hapa ni katika nyumba ambayo imeungua moto na kuweza kukatisha uhai wa watoto hao watatu. Ni huzuni kweli kweli, majirani wakiwa wamekusanyika katika maziko ya watoto hao watatu ambao wamefariki usiku wa manane baada ya ajali ya moto kutokea. Lakini historia inasema kwamba familia baadhi ya ndugu walikuwa wamekwenda hospitali usiku huo. Kulikuwa kuna mgonjwa. Baada ya kumfikisha mgonjwa hospitali, wakaanza safari ya kurejea nyumbani. Wakati wanarejea nyumbani, wakiwa njiani ndipo walipopata taarifa ya hayo yote ambayo yametokea nyumbani. Na baba wa watoto hao alipaniki kweli kweli, akaanza safari ya kukimbia mpaka nyumbani kwenda kutizama ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Ndipo hapa alipokuta nyumba yake ikiwa inateketea kwa moto. Huzuni kweli kweli, baba akakuta familia yake, nyumba yake yote inateketea kwa moto. Nyumba hiyo ilikuwa ni nyumba ya familia, lakini pia kulikuwa kuna wapangaji na baadhi ya wapangaji wamejeruhiwa na watoto wengine hao watatu wamefariki, na inasadikika pia kuna mtu mzima mmoja naye amefariki na baadhi ya majeruhi ndio hao bado wako hospitalini. Hii imekuwa huzuni katika maeneo ya Mbagala na maziko yamefanyika siku ya jana katika makaburi ya Nzasa. Tuwape pole sana ndugu wa marehemu. Wanasema kwamba jambo usilolijua ni kama usiku wa giza, na wakati mwingine unaweza kusema kwamba alipangalo Mwenyezi Mungu siku zote hakuna wa kulipangua, na mipango ya Mungu huwa haina makosa siku zote. Tunasema kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu awape pumziko la milele. Amin. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Hivyo basi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update na makala.